Angalia ile andiko inasema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Unaona hilo andiko? Je, ile andiko inamaanisha inachosema au haimaanishi ilichosema? Kwamba kuna context, tukizingatia context yake kwamba limaanisha tofauti au construction yake iko tofauti kiasi kwamba hili neno tusilifanyie kazi leo kwa kizazi chetu, au linamaanisha kama alivyosema. Kwa sababu kwa mfano tunaona kwenye makanisa yetu kuna wanawake wanafundisha na tunaona pia kuna wanawake ni wachungaji, kitu ambacho yani huwezi kukataa kwamba kwenye makanisa ya saizi havipo hivyo vitu. Lakini uwepo wa vitu kwenye jamii sio leseni ya wewe kukubali kitu bila kukijaribu, kukiangalia kama kiko sawa sawa na maandiko, au kuangalia je, yale maandiko kukutana nayo yanayokataza mwanamke kama hivi unalielewaje, au unalifukia na kulikataa kwa kutumia andiko lingine? Kwa sababu katika Kristo Yesu tunaposoma maandiko hatutaki kutumia andiko moja kulifunika lingine au andiko moja kulikataa lingine, kwa sababu ukienda hivyo unatengeneza makundi. Kwa kuna wengine watasema wanawake hawaruhusiwi kufundisha, wengine wanasema wanawake wanaruhusiwa kwa walimu, wanaruhusiwa kwa wachungaji. Kwa hiyo tunatengeneza division. Kwa hiyo inakuwa ni kinyume na lengo la Yesu Kristo la kuwa na umoja wa imani. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa washabiki wa kipande tunachokielewa tu. So hili andiko inamaanisha nini? Kwa sababu Biblia inasema kila andiko limehakikishwa, usiongeze wala kupunguza neno. So hii hoja sasa nataka tuangalie kiundani sana na kuzitoa confusion. Kwa mfano, kuna andiko lingine mtu akisoma anaweza kukataa andiko kwa kutumia andiko lingine hili hapa. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Sasa hii ni wote, haijalishi ni nani, haijalishi mwanamke au mwanamume. Anasema hivi, anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. So kunatokea kemsi. Mwingine anasema hapana, kila kitu katika kanisa mwanamke anaweza akatumiwa na Mungu kama atakavyo, kwa sababu hatuna utofauti. Hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanamume mbele za Mungu. Umeona? Hivyo Mungu anaweza akaamua kumtumia atakavyo. Lakini mwingine atakuja na andiko anasema hapana, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. So kunatokea nini? Mgawanyiko. Lakini huu mgawanyiko chanzo chake ni nini sasa? Kwanza, kwa sababu Biblia inasema kwamba silaha za Mungu zina nguvu hata kuangusha ngome. Kuna ngome inayotengeneza huu mgawanyiko na kuna ngome inayofanya kilichokatazwa kiruhusiwe na kilichoruhusiwa kukatazwa. Ngome yenyewe iko hapa. Tunachanganya kati ya majukumu ya mtu versus thamani ya mtu. Sasa hii kosa la kuchanganya majukumu ya mtu versus thamani ya mtu ndio inafanya kuwe na mabishano na inafanya ukiona andiko linalozuia jukumu fulani kwa jinsia fulani uzani kwamba linamshusha thamani mtu huyo. Unaona sasa? So ukutana na andiko linalosema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, unahisi linashusha thamani ya nani? Ya mwanamke. Kwa sababu gani? Umeunganisha kati ya majukumu ya mtu versus thamani ya mtu. Unaona eh? So andiko hili nililokupa la Galatia 3 anasema hivi, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru. Unaona? Hapana mtu mume wala mtu mke, na maisha kuhusu jinsia, no difference. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Hili ni andiko linalozungumzia thamani. Hakuna difference. So ukichanganya kati ya thamani na majukumu, litazuka tendo la mwili la kuanza kuangalia watu sawasawa na kile wanachokifanya na kuzani kwamba kile wanachokifanya ndio kinawapa thamani, wakati ni tofauti. So ili tendo la mwili la kuchanganya thamani na jukumu ndio tumeingiza kanisani, ndio linasababisha nini? Kuwe na division. Kwa sababu gani? Unajua maandiko yanasema wote tuna thamani sawa. Unataka kuapply thamani kwenda kwenye majukumu. So maandiko hayapingani. Hili linazungumzia thamani kwa sababu ukiangalia mstari wa 27 juu inasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Wote, mwanamke na mwanamume amemvaa Kristo, Myahudi na Myunani wamemvaa Kristo. Kwa hiyo wote tumepewa kipawa, tumepewa Roho Mtakatifu mmoja, tumepewa imani moja na ubatizo mmoja na uzima wa milele mmoja. Hakuna tofauti. Kwa sababu wote tuna thamani sawa mbele za nani? Za Mungu. Lakini Mungu aliyetuumba kuwa na thamani sawa, alituumba na jinsia tofauti na akatupa majukumu tofauti. So kwa mfano leo huwezi kusema eti wewe mwanamume hana thamani eti kwa sababu hawezi kushika ujauzito, au ukasema Mwanamke hana thamani kuliko mwanaume kwa sababu anashika ujauzito au kwa sababu yeye hawezi kuwa na nini, na mbegu za kiume. Umeona, ni tendo la mwili ambalo linatokana nini? Kuchanganya kati ya thamani na majukumu, unaviweka pamoja. Ukivichanganya hivyo kunatokea mabishano. Kwa hiyo mtu atakwambia mwanamke haruhusiwi kufundisha, unakataa kwa sababu unakataa kutumia andiko la thamani. Mwingine akiona ile andiko la mwanamke kukataza kufundisha, anadhani kwamba mwanamke hana thamani. Kwa sababu gani? Kosa hilo la kuchanganya kati ya vilivyo kati ya thamani na majukumu. Ukiweza kutofautisha, confusion namba moja. Kwa hiyo ndio ngome kubwa inayoleta mabishano na inayofanya watu walikataa andiko moja wabaki kwenye andiko lingine. So kwa sababu mtu ameunganisha thamani na majukumu, akiona andiko linalokataza jukumu fulani kwa mwanamke kama hili hapa analikataa, anasema haukuelewa vizuri au halimaanishi hicho sema. Anaanza kutengeneza stori za kutunga na za kusadikika ili tu kulikataa andiko fulani, kwa sababu anaona haliendani na sawa na andiko la nini, la thamani. So tunapata watu ambao wananyofoa. Kwa hiyo hilo ni kosa la kwanza. Namba mbili, tunataka kutumia yaliyoruhusiwa kuhalalisha yaliyokatazwa. Kwa kuna yaliyoruhusiwa kwa kila jinsia na kuna yaliyoruhusiwa kwa jinsia fulani, alafu tunataka tena kuyatumia yaliyoruhusiwa kuhalalisha yaliyokatazwa. Unaona sasa changamoto yake hapa. Sasa inakuja hivi, kwa mfano, kama uangalie kila neno, Biblia, kila neno la Mungu limehakikishwa. Kilichokatazwa ni kufundisha, na context ni katika kanisa. Unaweza ukafundisha huko kwenye jamii, unaweza ukafundisha darasani, ukawa mwalimu, ukawa profesa, haina shida. Zingatia context ya maandiko. Kufundisha, kwa sababu tunajuaje kwamba ni katika kanisa? Kuanzia kujua anazungumzia mambo ya nini? Ya kanisa, na anampa haya maagizo Timotheo kwa habari ya kanisa ambako alikuwa amebaki. So hili ni jukumu ambalo mwanamke amezuiliwa. Jukumu gani? Kufundisha. Sasa usitumie hili jukumu la kufundisha ukalisambaza kwenye unabii, kwenye uinjilisti, mbona kwenye mambo ambayo yameruhusiwa. So kwa mfano mtu anaweza akatumia andiko hili kukataa kitu kilichokatazwa ni hiki hapa, kufundisha. Anaenda kwenye Yoeli 2:28, anasema hivi, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Umeona? So kutoa unabii ni jambo ambalo lipo kwa jinsia zote mbili, mwanamume na mwanamke. Jambo hili haijakatazwa na hutakuta popote maandiko yakikataa mwanamke kutoa unabii. Sasa changamoto inakuja ukitumia kilichohalalishwa kutoa unabii ukakiingiza kwenye kilichokatazwa kufundisha. Umeona ndipo changamoto hapo. So huwezi ukavichukua vyote ukaweka kwenye kapu moja ili kuvikataa vilivyo unavyovipinga. Umeelewa? So hili ni kosa namba mbili, nao ni ngome, tendo la mwilini hili. Unasema Yesu alisema kwamba mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu, na haujui kanuni ya maandiko. Kila neno la Mungu limehakikishwa na Mungu hajipingi. Kwa hiyo ukiona inasema anakataa kufundisha, tafuta, je, kuna sehemu nyingine ameruhusiwa kufundisha? Utaona popote katika maandiko. Ila utaona ameruhusiwa kutoa unabii. Hata Paulo kwenye Wakorintho 11 amesema na ametoa utaratibu wa mwanamke akiwa anatoa unabii afanyaje katika kanisa, lakini kufundisha amekataa. So mfano mwingine tunaona Debora anasema, na basi Debora nabii mke. No, nabii nani? Mke. So maandiko hajakataza mwanamke kuwa nabii, ndiye alikuwa mwamuzi wa Israeli. So maandiko pia hajakataza mwanamke kuwa jaji. Israeli ilikuwa ni taifa. So maandiko hajakataza mwanamke kuwa kiongozi kwenye taifa, kiongozi wa taifa in general, au kuwa jaji, au kuwa sijui speaker, au kuwa rais. Hajakataza mwanamke kuwa hivyo. Sasa huwezi ukatumia ili andiko kupinga andiko linalokataza ambacho kimekatazwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaweza kumfanya mwanamke kuwa nabii, anaweza kumfanya kuwa nani? Kumwezesha kuwa kiongozi wa jamii, kwa sababu Israeli kama taifa, kwa ukienda kwenye context ya taifa sasa, na ilikuwa sio kama level ya kanisa la Yesu, kwa sababu kanisa la Yesu ni watu wote wenye Roho Mtakatifu waliounganishwa kwa mwili mmoja kwa huyo Roho Mtakatifu. Kwa katika ile kusanyiko la watu wenye Roho Mtakatifu hatakiwi yeye kufundisha, ila anaweza kuwa nabii, na pia nje ya kanisa anaruhusiwa kufanya vyovyote atakavyo. Kwa hiyo usitumie yaliyoruhusiwa kuhalalisha yaliyokatazwa. So tumeona kwamba mwanamke anaruhusiwa kuwa nabii, anaruhusiwa kuwa mwamuzi, sawa? Na tunaona pia mwanamke anaruhusiwa kuwa mwinjilisti. Kwenye Waefeso 4:11 anasema hivi, naye aitoa wengine. Zingatia neno wengine, neno la msingi sana, hajasema wote. Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Aliweka wengine kuwa mitume. So inamaanisha katika kusanyiko la watu wa Yesu sio wote watakuwa mitume, na sio wote watakuwa manabii, na sio wote watakuwa walimu. Na wale waliokuwa excluded kwenye ualimu, sasa maandiko baadaye yakaweka wazi zaidi, wanaokuwa excluded kwenye ualimu kabisa, mmoja wapo ni jinsia ya kike. Ndio simpe mwanamke ruhusa ya kufanya, ya kufundisha. Haya, wainjilisti, huyu ni mhubiri injili huyu. Mwinjilisti ni nini? Mtu anayehubiri injili. Kuhubiri injili unahubiria watu gani? Kutangaza habari njema za Yesu Kristo na ufalme wake. Unawatangazia watu ambao hawana Yesu. Mwanamke ameruhusiwa kwenda kuhubiri ili watu wampokee Yesu Kristo. Wakishampokea Yesu Kristo, kazi ya kuwafundisha watu wale hajaruhusiwa mwanamke. Tofauti kati ya kuhubiri na kufundisha ni hiyo. Kuhubiri unaenda unawaambia watu wa nje. So watu wa nje huko unaweza kuwafundisha, kuwaambia huko, kwa sababu hawana Yesu, wale bado sio kanisa. Lakini wakishakuwa tu katika kanisa, mwanamke haruhusiwi kufanya kufundisha. Kwa mwanamke anaweza kwenda kuwa mwinjilisti. Na tumeona hajakatazwa pia kuwa nani? Nabii. Haya. Je, mwanamke pia anaweza kuwa mtume? Kumbuka andiko, simpi ruhusa mwanamke kufundisha katika kanisa. Sawa? Je, anaweza kuwa mtume? Changamoto ya mtume ni kwamba mtume pia ana commission ya kufundisha. Kwenye kitabu cha Matendo tunaona mitume wanafundisha. Anasema nao kwa moyo mmoja walidumu katika mafundisho ya mitume. So, na ndio maana ukiangalia Yesu alipoteua mitume, hakuteua mtume hata mmoja wa kike. Kwa nini? Unafikiri kwamba Yesu amezidiwa na tamaduni za Kiyahudi? Alafu mpaka Yesu angekuwa sasa mnafiki mpaka hapo, kwamba ukweli unataka achanganye, alafu yeye asichanganye. Tayari Mungu Yesu angekuwa mnafiki kwamba angeanza kufuata mambo ya Kiyahudi. Yesu alichagua mitume 12, hakuweka wa kike. Kwa sababu gani? Mitume wana commission nyingine pia ya kufanya, ya kufundisha. Wanatakiwa pia kufundisha. Kwa hiyo huwezi kumkuta mtume wa kike katika Agano Jipya, hutamkuta popote. Hata Yuda Iskariote alipotoka, mitume walipobaki, Yesu baada ya kufufuka, walipokuwa wanachagua, hawakuchagua mtume wa kike. Kwa sababu gani? Mtume anafanya kazi pia ya kufundisha. Akasema wakapiga kura, kura ikamwangukia Mathia. Mathia alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo tunaona kuanzia kwa Yesu mfano wetu, kwenye nafasi ambazo zinahusu wanaume hakuchagua wa kike. Lakini tunaona pia kwenye huduma ya Yesu walikuwepo wanawake waliomhudumia kwa mali zao wenyewe, lakini hawakufanya kazi ya kufundisha. Unaona? Na hawakuwa miongoni mwa mitume 12. Na baada ya hapo tunaona waliokuwa mitume baada ya Yesu kufufuka bado ni wa kiume, akina Paulo na huyu hapa akina Petro alichagua tena akawa ni wa kiume. Kwa hiyo tunaona kwenye hii mwanamke hawezi kuwa mtume. Kwa hiyo ukiona leo mwanamke ni mtume, anatembea kwa mapokeo tu, sio mtume. Yeye anaweza akawa mhubiri, na kazi ya kuhubiri ni kwa nje ya kanisa, unaenda kuwahubiria watu wamwamini Yesu Kristo, sio ndani. So hilo sio kwamba kuongea kwa sauti na kupiga makelele kanisani na kusema haleluya na kuongea kwa sauti ya kukoroma kanisani sio kuhubiri. Kuhubiri ni kwenda kuitangaza habari njema kwa watu wasio na Yesu ili wamwamini nani? Yesu Kristo. Hiyo ni commission ambayo wameruhusiwa na wanawake. Lakini mwanamke hawezi kuwa mtume. Kwa issue ni issue ya majukumu, sio issue ya thamani. Wote tuna thamani moja ila majukumu tofauti, kama ambavyo Mungu ni mmoja, aliumba mwanamke na mwanamume akawapa thamani moja, lakini wakawa na majukumu tofauti hata kwa jinsi ya asili. Mwanamke ana majukumu ya kubeba ujauzito, majukumu hayo hana mwanaume. Sasa huwezi kusema Mungu anaupendelea au Mungu ni mbaguzi kwa sababu hakumpa uwezo mwanamke au mwanaume uwezo wa kubeba ujauzito. Unaona? So maandiko haya hayaoneshi, yani hayahusiani kabisa na mambo ya kushusha thamani ya mtu wala ubaguzi wa namna yoyote wala mfumo wowote kusema sio ni mfumo dume au mfumo jike. Hayahusiani kabisa. Ni maandiko matakatifu na ni divine order, ni takatifu kabisa. Biblia inasema asili zote zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Wachungaji. Sasa je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji? Unarudi tena. Mchungaji ni mtu anatakiwa awe na uwezo wa kufanya, kufundisha, kulilisha kundi. Kwenye Matendo 20:28 anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu. Tunajua hiki sio chakula cha mwili, hiki ni chakula cha nini? Cha Roho Mtakatifu ambacho ni neno lake na kuwafundisha. Tunajua mafundisho ni chakula. Kwenye Waebrania anasema hivi, kuna chakula cha maziwa na chakula kigumu ambao ni nini? Ni mafundisho. So wanaotakiwa kuchunga Mchungaji yoyote lazima awe na uwezo wa kufundisha. Kwa hiyo pia ni upotofu mchungaji kusema eti hana uwezo wa kufundisha. Hastahili kuwa mchungaji. Namba moja. Kwa sababu kila mchungaji lazima awe na uwezo wa nini? Wa kufundisha. Na pia mchungaji, umeona hapa nimeweka katika kanisa mwanamke anaweza kuwa mwalimu au shemasi. Sawa? Au mzee wa kanisa. Baada ya mzee wa kanisa nikaweka mabano askofu, mchungaji. Hivi vyeo mchungaji, askofu na mzee wa kanisa ni cheo kimoja kwa mujibu wa maandiko, na kuthibitishaje kwamba ni cheo kimoja. Tito 1 mstari wa 5 anasema hivi, sikiliza vizuri, anamwambia Tito, kwa sababu hii nalikuacha Krete. Kwa Krete kulikuwa kuna kanisa huku, ili ukayatengeneza yaliyokupunguka, kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. So hawa ni wazee wa nini? Wa kanisa. Hawa wazee wa kanisa sasa, anasikia anavyosema sasa. Mzee wa kanisa anasema hivi, ikiwa mtu hakushtakiwa kwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, sio mke wa mume mmoja. So kwenye makanisani leo tunaona wanawake ni wazee wa kanisa, lakini ni kinyume cha maandiko. Sasa hii sikushangaze kwa sababu hata kipindi cha Nuhu dunia nzima ilikataa kweli, waliokolewa nani tu. So kwa sababu eti watu wengi wanafanya utamaduni fulani, haugeuzi ule utamaduni kuwa wa kweli. Maandiko yanasema hivi, mzee wa kanisa awe ni nani? Mume wa mke nani? Mmoja. Kwa hiyo awe ameoa. Lakini leo kuna wazee wa kanisa ambao hawajaoa. Kuna wazee wa kanisa ambao ni wanawake. Umeona changamoto? Haitaki kwa hivyo, na ndio maana kuna mchanganyiko mkubwa sana wa mafundisho. Kwa sababu walio hawakutakiwa kukaa katika hizi nafasi kwa mujibu wa Yesu Kristo wamekaa. Kwa wamefungua mlango mkubwa wa shetani kuongea nao, kwa sababu mbele za Mungu hawajakaa katika nafasi sahihi. Akasema hivi, huyu anaita mzee, lakini anamuita tena kwamba ndio askofu. So akasema maana imempasa, umeona anaunganisha, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. So tunaona kumbe mzee wa kanisa ndio anaitwa askofu pia. Hiyo namba moja. Je, mzee wa kanisa pia anaitwa mchungaji? Kwenye Petro chapter 5 mstari wa kwanza naanza hivi. Hata ukienda kwenye Kigiriki haya maneno utayakuta yote, anatumika interchangeably. Anasema nawasihi wazee lichungeni kundi. Anasema lichungeni kundi, verse ya pili. Kwa hiyo wazee kazi yao ni kuchunga. Unaona sasa? Kwa hiyo mzee wa kanisa ni mchungaji, ni mchunga kondoo. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Akaendelea akasema hivi, na mchungaji mkuu. Kwa hiyo kumbe wazee wa kanisa ni wachungaji. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile sio kauka. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, mzee wa kanisa ndiye mchungaji na kazi yake ni kuchunga. Na pia mzee wa kanisa lazima awe pia na uwezo wa kufundisha. Tito anasema hivi, ashikae neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima. So ni mtu wa kufundisha. Kuna verse nyingine inasema kwamba kabisa kwamba ni mtu wa kufanya nini? Wa kufundisha kabisa. Awezaye kufundisha. So kuna hiyo. Kwa hiyo mzee wa kanisa ni pia anatakiwa kuwa na uwezo wa kufundisha. Pia amepewa mamlaka ya kufundisha. Sasa kwa sababu mwanamke amezuiliwa kufundisha, hawezi kuwa mwanamke. So mchungaji hawezi kuwa mwanamke kwa sababu kazi ya uchungaji inahusisha kufundisha, kulilisha kundi. Na mzee wa kanisa, askofu na mchungaji ni cheo kimoja. Vinatumika, lakini saa hizi katika makanisa leo tumetofautisha, tumeweka wazee wa kanisa, tumeweka mchungaji na tumeweka maaskofu. Tumetofautisha katika dunia ya leo, lakini kwa mujibu wa maandiko sio. Petro wa kwanza chapter ya 5 anawaita wazee wa kanisa, wazee wa kanisa ni waitwa nini? Wachungaji. Alafu pia tumeona Paulo anamuita mzee wa kanisa kuwa ni askofu. So askofu, mzee wa kanisa, uchungaji ni cheo kimoja. Tumeambiwa kwamba mchungaji ni mzee wa kanisa na ni askofu, na tumeambiwa mchungaji awe na uwezo wa kufundisha. Kwa hiyo ni dhahiri kumbe mwanamke pia hawezi kuwa nani? Mchungaji. Na utajuaje kwamba pia imekataza mwanamke? Ukiona kwenye vigezo vya mzee wa kanisa ambaye pia anaitwa mchungaji ni mwanamume. Sasa awe nani? Mume wa mke mmoja, huyu askofu ambaye pia anaitwa mzee wa kanisa, ambaye pia anaitwa mchungaji, awe ni mume wa mke mmoja. Kwa hiyo unaona kwamba kinachofanya wawe wanaume ni ile kazi inahusisha ualimu, na ualimu wanawake hawajaruhusiwa. Kwa hiyo ikawa ni nafasi ya wanaume tu. So mtume anafundisha. Paulo anasema hivi, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Ni vitu vitatu tofauti ambavyo mtume anaweza kuwa navyo, na tumeona mitume wote walikuwa na hiyo ya ualimu. Biblia inasema kwamba Kanisa la kwanza walidumu katika mafundisho ya mitume. So mitume walihubiri na pia walifundisha. Kwa hiyo kwenye hizi nafasi mwanamke hawezi kuwa mtume, hawezi kuwa mchungaji, wala hawezi kuwa mwalimu kwa mujibu wa maandiko. Jambo hilo Paulo alijua litakuja kupingwa na kutaka kuingiza utaratibu ambao haupo, ambao leo tunao. Aliwaambia hivi kwenye Wakorintho, akarudia akasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii kama vile inenavyo torati nayo. So hapa anaposema kama vile inenavyo torati nayo, hamaanishi torati na mamlaka kwenye kanisa la Mungu, ila anaonyesha tu kwamba anachoongea sio kipya, hadi kwenye torati kilikuwepo, kwa hata kwenye Agano Jipya pia kipo. Umeona? Sio jambo jipya, hajatunga doctrine mpya kwenye torati, sio kwamba ilikuwa ni mfumo dume tu. Kwa hiyo mwanamke na wanyamaze katika kanisa. Huko nje unaweza kaendelea kuongea tu. Issue ni context katika kanisa lenye wanaume na wanawake. Hilo kanisa mwanamke hawezi kuwa askofu, mchungaji, mwalimu. Akajua kwamba watu watabishana, akasema au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Kwa sababu mnaweza mkajifanya mna hekima. Hasa mtu sasa akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Kwa hiyo Paulo alijua kwamba wataanza kubishana naye alipoongea hizo kauli hapo. Wataanza kubishana naye. Sasa okay, wewe ni nabii. Okay, wewe ni wa rohoni, una Roho Mtakatifu, si ndio? Okay, haya, pambanua basi haya mafundisho. Pambanua roho basi. Unaruhusiwa kupambanua ni roho. Uone kama naongea utaratibu wa Kiyahudi. Kwa sababu hapa nawaambia Wakorintho ambao sio Wayahudi. Je, jambo hili ni utaratibu wa Kiyahudi? Pambanueni basi. Lakini bado kuna watu waligoma. Akajua kwamba watagoma, akasema lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa mpaka leo unaweza ukajiona wa rohoni, lakini unafundisha, unakubali nafasi ambazo zimekataliwa. So ndio hivyo kwa tunafungua mlango mkubwa. Haya, sababu nyingine kwa nini mwanamke amekatazwa hasa kwa mwalimu? Kwenye Timotheo anatoa sababu ambazo ni universal, ambazo huwezi ukazitungia sababu za kusadikika, au ukasema unajua lile kanisa ambalo Timotheo alikuwepo, sijui wale watu walikuwa na dhambi hii, ndio maana Paulo akakataza kufundisha, lakini kufundisha hajakatazwa. Nimeona kuna hizo doctrine, hayo yanaitwa mafundisho ya kusadikika na hadithi za uongo. Wanatumia sababu za kusadikika na hadithi za uongo. Angalia sababu anayotoa hapa. Angalia, hili ni agizo kwanza. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Kwanza zingatia, neno moja linakataza vitu viwili, kufundisha na kutawala mwanamume. Leo ukienda makanisani wanakuambia mwanamke mtii mume wako. Wanafundisha mpaka leo, lakini hapo wanaruhusu mwanamke kufundisha. Umeona ni contradiction. Same verse. Huu ndio unafiki ambao Yesu aliukemea. Mafarisayo wanachoja mbu, wanameza ngamia, wanachoja mbu, wanameza ngamia. Ndio hivyo kwamba pale ambapo panakufaidisha tu wewe mwanaume ndio unang'ang'ania, unasema mwanamke asimtawale mume wake, mwanamke mtii mume wako, unafundisha kwa hadi unatoa jasho, lakini hapo hapo umeambiwa ukatae pia ukataze nini? Kufundisha. Haya, je, hili agizo la mwanamke kukataza kumtawala mwanamume lilihusu hilo kanisa ambalo Timotheo alikuwepo peke yake au linaendelea mpaka leo? Sasa ni vesi moja sasa. Huwezi ukaja na sababu za kusadikika. Andiko moja linakataza vitu viwili. Huwezi ukanyofua sababu moja nyingine ukaikimbia. Na yeye Paulo hakuongea tu kauli akaishia hewani, uanze kutafuta sababu za kutunga. Sababu ya kwanza, maana Adam ndiye aliumbwa kwanza, Hawa baadaye. Umeona sasa? Kwa hiyo ni issue ya design ya Mungu tangu mwanzo. By design, by creation, sababu ya kuumba. Kwa nini Mungu alimuumba mwanamume? So mwanamume mpaka katika kanisa la Kristo Yesu kwa jinsia yake ya kiume ndo anaruhusiwa kuwa nani? Kuwa mwalimu. Mwanamke kwa jinsi alivyoumbwa haruhusiwi kuwa nani? Kuwa mwalimu. Kwa hii sababu ni universal, huwezi kusema ilikuwa labda kwenye Wakorintho peke yake au kwenye kanisa ambalo nani alibaki ambao Timotheo alienda kufanya hiyo kazi. Ni sababu universal. Unaona? Namba mbili anasema hivi, wala Adamu hakudanganywa. Maandiko yanasema Adamu hakudanganywa. Adamu alichofanya, Mungu anasema alitii sauti ya mke wake, sio kwamba alidanganywa. Kwa hiyo maandiko yanasema Adamu hakudanganya, ni hivyo hivyo, hakudanganywa. Kwa hiyo pia hapo unajifunza kwamba unaweza kukosea bila kufanya kudanganywa. So Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Kwa design ya Mungu alivyomuumba mwanamke na kumuweka kuwa msaidizi wa mwanamume, hiyo design inamfanya asifiti kwenye nafasi ya kuwa mwalimu, na hiyo oda ya Mungu inamfanya asifiti kuwa ni mwalimu. Hiyo haimshushi thamani, lakini hiyo nafasi hawezi kuwa nayo kwa jinsi alivyoumbwa, sio kwa jinsi ya kwamba ana thamani ndogo au si vipi. Kwamba kwa jinsi alivyoumbwa mwanamke, majukumu fulani hawezi kuyafanya. Mojawapo ya majukumu ambayo hawezi kuyafanya ni kuwa mwalimu katika kanisa kwa mujibu wa nini? Wa maandiko. Hawezi.
Kwa hiyo ukimchukua mwanamke ukamweka kuwa mwalimu, unamharibu. Ni rahisi akaanza kusikiza mafundisho ya mashetani, akaingiza mapotofu mengi. Kwa hiyo kuingiza wanawake kuwa wachungaji na kuwa walimu na kuwa mitume na kuwa wazee wa kanisa, wakaanza kulifundisha kanisa, umefungua mlango mkubwa sana kwa adui, kwa sababu kwanza hana hiyo neema tangu mwanzo. Ni kama mimi nianze kutaka kubeba ujauzito, sina hiyo neema, najiingiza kwenye uharibifu mkubwa, na wale watakaonifuata nao wataharibikiwa. Umeona? Sina hiyo nini? Neema. Kwa hiyo mwanamke hana neema ya kuwa mwalimu. Kumweka kwenye kitu ambacho hana neema nacho, unaingiza uharibifu mkubwa kwake na kwa wale watakao kuwa chini yake na watakaomfuata, na unaleta uharibifu kwenye kanisa zima. Kwa hiyo ni dhambi mbaya sana kuyakana maandiko na kuruhusu vitu ambavyo vimekataliwa. Biblia inavyokataza, tukubaliane na ukweli kama ulivyo, haijalishi wangapi wameukana, kwa sababu ukiruhusu haya mambo tunapata sarakasi nyingi. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, lakini maandiko yameshafunua wazi kwamba mwanamke hawezi kutiwa nguvu kwenye kufundisha. Kwa hiyo hataweza, kwa sababu tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu ameamua kutia nguvu katika hili jukumu la kufundisha, atawatia nguvu watu wa jinsia ya kiume, kwa sababu wao ndio wamewaumba na amedesign kwa ajili ya kazi hiyo. Kama ambavyo mimi sijaumbwa na kudesigniwa kwa ajili ya kubeba ujauzito, kama ambavyo pia Mungu anawapa neema wanawake kubeba ni ujauzito na kuzaa. Lakini mimi nikiingia kwenye majukumu ambayo hayanihusu, nimeenda kwenye sehemu ambayo haina nini? Haina neema. Zaidi nakuwa target ya shetani, nakuwa target ya shetani kuingiza na kunishambulia na kuingiza kila aina ya vitu. Mashemasi wawe waume wa mke mmoja, lakini leo tuna mashemasi ambao hawana mke, hawajaoa. Huu ni upotofu. Maandiko yako wazi. Unaona? Mashemasi nayo waume wa mke mmoja wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Mwanamume. Lakini unasoma maandiko yako unayakataa kwa sababu eti watu wengi wana Yesu anakaribia kuja. Kwa hiyo lazima kanisa lake likae katika oda inayotakiwa. Alikute kanisa ambalo halina maua wala makunyanzi, tayari kwa ajili ya vitu vinavyovunjwa kwa mujibu wa maandiko. Itakiwa tuwe hivyo hivyo, tuviseme bila kuangalia uso wa mtu, kwa sababu hiyo ndio kweli ya nani? Ya Yesu Kristo. Kama unavyojua, mtu anaweza akajua maandiko sana, akawa anahubiri kama motivational speaker, lakini hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu nyuma, hakuna neema. So unaweza kuwa motivational speaker, unaweza kuhubiri kwa jinsi ya kipaji, lakini kwa mujibu wa kufundisha hizi nafasi, unaweza kuwa mchungaji kweli, ukawa na kanisa kubwa, lakini haikupi uhalali. Unaweza kuwa umekusanya ile kanisa tu kama motivational speaker tu, kwa sababu hata waimbaji wa nyimbo za dunia wanaweza wakajaza uwanja wa taifa. So kuwa na matokeo ya uwanja wa taifa kujaza, sijui kuwa na wafuasi wengi, haivalidate wala haicancel authority ya neno la Mungu, wala haifanyi Mungu awe Mungu wala kujikana. Na ukiangalia mabishano yameanzia wapi, kama nilivyoonyesha kwamba tunajaribu kufanya nini? Kuchanganya kati ya majukumu ya mtu vs thamani ya mtu. Kwa mfano mafundisho haya wengine watayaona mabaya kwa sababu wenyewe kichwani mwao wanachanganya kati ya thamani, wanadhani mimi hapa nadharau wanawake. Wanadhani nadharau nini wanawake, au wanadhani nahubiri mfumo dume kwa sababu ya akili za mwilini na tendo la mwili la kuchanganya thamani na majukumu. Ukimwona mtu anafagia barabarani unamdharau, unadhani ana thamani ndogo. Kwa sababu gani? Umechanganya kati ya thamani ya mtu na jukumu lake. Ukimwona mtu anazoa takataka na kukusanya takataka mtaani, unamdharau, unadhani ana thamani ndogo kwa sababu umechanganya kati ya thamani na majukumu. Kwa hiyo maandiko yanapokataza majukumu fulani kwa mwanamke, hayashushi thamani yake wala hayafanyi kwamba sio mlisi wa uzima. Na mimi kusema haya au maandiko kusema haya na kukataza haya hayahusiani kabisa na mfumo dume wala ubaguzi. Ni issue ya majukumu, kama ambavyo mimi siwezi kuwa mwanamke. So hiyo ndio pointi ya msingi kuzingatia. Hii confusion inatokea kutokana na hayo makosa mawili.